Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
SUZZY ni najua ni mdogo wako, lakini leo pia amesherehekea birthday yake hapa.
Yes.
Akasema sitaki sehemu nyingine yoyote, nataka kwa Shishi. By the way, aliniambia pia wakati anataka kufanya hii idea, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimpa ushauri. Umempokeaje na uliionaje idea yake?
Ni kweli Suzana ni mdogo wangu na vile vile alivyoniambia kwamba Shishi na idea nataka kufanya hapo kwako, naomba unipe sehemu. Nikamwambia hata sikuchaji. Njoo tu, nataka na chakula kutoka Shishi Food, maana napenda chakula chako ni kitamu, watu wanakisifia, na mimi vile vile ni mpenzi wa chakula chako. Nikamwambia sawa mdogo wangu, mimi nitakufanyia tu vizuri, mradi uwape watu ambao wenye ustahili wa hicho kitu. Nikampata idea yao vijana wengine, watu wengine ambao wenye uhitaji, walemavu wa macho. Yeye alipendekeza watu wake au wa barabarani, kina mama wanaofanya usafi. Ni kweli wanasaulika sana kwenye nyanja ya kijamii kwamba nao pia wako hapo, kwa sababu tunapitisha magari yetu, tunavimba barabarani, wanaotusafisha barabarani wale wafanyakazi wa kina mama na kina baba. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wakati yeye anakwambia anataka kufanya hii kazi, kwa nini wewe ulitarget kundi la watu wasioona?
Kwa sababu wasiona of course wanaachwa sana, watu wanawasahau kwamba wao pia wanahitaji kwenye jamii. Unajua bwana. Na isitoshe vile vile hao watu wasioona wanapenda kutuona. Unaona wanaimba nyimbo zangu. Wanafurahi. Na wauliza mnazionaje? Na sisi tunakusikia, sisi tunakuona, yaani mnaonaje? Hawakwambia sisi tunaona, tunapenda nyimbo, tunasikiza, unajua nyimbo zangu ya mwisho ni ipi? Na wanataka nyimbo mpya. Can you imagine? Afu wewe ambaye mzima na macho unaona na masikio unayo, hujui nyimbo yangu. Sina kushangaa.
Kweli.
Sure pause.
Yaani
Na, yani umebaki na mshangao.
tafanyaje sasa, na wewe ndo umeshaamua.
Just tell me anything.
Yeah. By the way, kitu kingine una ukaribu sana na SUZZY. Nadhani hii inakuwa birthday yake ya kwanza tangu miaka 25 iliyopita.
Sasa hivi ana miaka 26 mzima.
Ana 26 ni leo anasherehekea kwenye mfumo huu hapa. Unatamani kumwambia nini?
Namwambia nampenda sana, cha kwanza. Cha pili, Mungu amuongezee pale alipopunguza. Cha tatu, aendelee kuwakumbuka watu wenye uhitaji kama hawa, asichoke, maana Mungu anasema toa ulipopata, ulicho nacho nami nitakuongezea. Kwa hivyo jamii bado yetu kubwa inatuzunguka ina shida sana. Alichokifanya hapa leo Suzana sio kitu kidogo. Watu wamekuja wamefurahi, mtu akisema tu alhamdulillah umefanikiwa. Kwa hiyo SUZZY na watu wengine, hata na wewe ukiwa na birthday yako na lolote ambalo unataka kulifanya, basi nione mimi kwa utaalamu zaidi wa chakula ambao mengine yote. Kwa hiyo nimpongeze sana tu Suzana, lakini msiache kumsalimia SamMisago, mwambie Shishi amekumisi jamani. Taji lao bado ninalo la Miss Gospel, waje walichukue, au bado hawajapata msichana mwingine anayestahili, nalo tu nyumbani. Kila siku nafanya kazi ya kuhamisha tu kwenye begi hili, begi jingine. Ina maana hamna tena Miss Gospel aliyoshinda. Maana mimi na miaka 6 sasa bado niko Miss Gospel.
Sasa pengine labda una bado upo kwenye engo.
Of course nina trend. Of course, yeah. Never, no woman like me, musician or artist or never art or whatever artist ambaye yuko muwazi kama mimi. That's why bado naendelea kutrend on
Social network.
social media.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.